Sema hawa basi. Hawi. Hawi. Hawa. Tunaelewana? Leo tuko vizuri, tunaongea vizuri, kijiji chenu ni kizuri, lakini tuyaache yale ya ovyo ovyo. Wazi. Yaliyotokea kule bado yako chini ya gavana. Kwani Bugarama iko chini ya nani? Si Rulenge? Bukiriro? Si ni Rulenge hiyo? Sasa tunajiuliza kwa nini sisi Rulenge? Hapa tunachokizungumza, wengi wenu wana uwezo wa kupenyeza maneno haya haya yakafika mpaka sehemu zingine. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Tunachokizungumza, yule bwana anachukua pale, lakini mtashangaa tuko kwenye vyombo vya habari. Tunachokizungumza hapa sio kwa nia tu ya Keza peke yake. Wazi. Kilichoko kizuri Kigoma atachukua, kilicho kizuri Biharamulo atachukua, kilicho kizuri Arusha atachukua, kilicho kizuri Tabora atachukua. Kwa sababu hii nchi ni yetu sote na kila mtu anaweza kufanya kazi mahali na kuishi mahali. Ni nchi yetu sisi wote wa Tanzania, ni tunu tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwani mimi nikija kesho ningetaka kununua eneo hapa sitaruhusiwa kuishi? Sitaishi? Kwa sababu gani? Wataniuliza sijui kitambulisho chako kiko wapi? Kwani mimi Mrundi? Si Mtanzania? Lakini ardhi ni yetu sote. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Wangapi wamenielewa? Wote, si ndio? Wangapi wanapinga uhalifu? Wangapi wanashangilia uhalifu? Eh? Eh? Yupo? Sasa gavana, nitaomba kitu moja. Kulikuwa na lile zoezi ambalo mheshimiwa liliintroduce hapa. Tukiliandika lile kwa haraka haraka litatuletea nalo halifiki haraka haraka. Watu wakae watulie, waandike majina yao kupitia kwa gavana, yatanipata mimi, yatanifikia, na mimi nitaongea na DIO, afisa uhamiaji na afisa wa NIDA. Tunaelewana eh? Hili nao ni watake kupitia mkuu wa wilaya kwamba wananchi wa Keza wanataka waje wapate hiyo elimu ya kupata uraia na vitambulisho vyao vya taifa, sawa? Ili wachukue siku waje hapa kuliko mmoja mmoja kwenda wapi, waje waongee na nyinyi hivi. Na siku hiyo wakija kuongea na nyinyi, na mimi napenya humo umeona kuja tu niangalie tangu tumeongea kuna uhalifu, mimi na uchuna tunakaa kimya wazi. Lakini mpate ni nini kinachotakiwa, unatakiwa una nyaraka hipi, ufanye nini, utekeleze kipi ili uwe huru, Mtanzania huru ambaye unafanya kila kinachotakiwa. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Mimi nimewashukuru sana kwa usikivu. Nimechukua muda mwingi, lakini tulikuja na Mwenyezi Mungu atuletea marasharasha ya mvua, atuhamisha kwenye mtu katuleta wapi? Sehemu ya wazi. Mimi ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Ngara. Naombeni wenye simu wachukue namba yangu ya simu. Mkiwa tayari mniambie. Tayari? Tayari? 0 6 5 9 8 8 5 1 6 0. Nirudie. 0659. Tuko pamoja? 885 160. 100. Hiyo ni namba ya serikali. Tunaelewana eh? Nimehamishwa, nimestaafu, kila anakuja na irithi tu. Ukipiga tu OCD Ngara. Ukipiga tu OCD Ngara. Tunaelewana jamani? Mmeandika wote au nirudie tena kwa mara ya mwisho? 0 6 5 9 8 8 5 1 6 0. Waandika tu OCD Ngara, wala usiandike jina langu, andika tu OCD Ngara. Ukipiga leo nitapokea mimi. Ukipiga kesho kutwa nitapokea mimi. Hakuna ambaye utampigia asikwambie kusema OCD Ngara ndio. Anaweza kaja ni mwanamke. Ah, mbona alikuwaga mwanaume? Ndiye aliyopo sasa. Tunaelewana eh? Ah, yule aliyetupa hii namba ni mwanaume. Hii ya serikali. Yoyote anaweza akawa OCD. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Gavana, nashukuru.
Keza safi. Tunyanyuke tumpatie OCD.
Haya, simama.